Kwanza ni kweli kabisa tuliwatangazia wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans, tumetoa siku 7 ambazo tungeshusha pigo kubwa, tungeshusha mchezaji wa daraja la juu kwenye klabu yetu. Na hizo siku 7 kimsingi zinakamilika siku ya kesho tarehe 29. Na tarehe 29 ukumbuke ilikuwa ndio siku yetu ya mchezo dhidi ya Mashujaa kwenye ligi kuu ya NBC. Yaani kesho kwa tucheze na Mashujaa. Lakini ratiba ikabadilishwa, kwa ule mchezo pale ukaondolewa tarehe 29. President wa Young Africans Engineer Hersi Said akanifuata akaniambia tarehe 31 tunakwenda kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Na sisi kama club kubwa zaidi Tanzania, kama club pendwa zaidi kwenye visiwa vya Zanzibar, hatuwezi kwenda hivi hivi bila zawadi. Kwanza kwa rais wa visiwa vya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, amefanya jambo kubwa sana kwa wadau wa michezo, jambo kubwa sana kuhakikisha umefanyika ukarabati mkubwa wa viwango vya juu. Unajua unaweza ukarabati kitu na kisiwe na viwango. Uwanja wa Amaan umekarabatiwa na umepelekwa kwenye ubora, standard yake ni standard ya kimataifa. Na sasa hivi hauitwi tu uwanja wa Amaan, ni uwanja mpya, anasema ni New Amaan Complex, Sports Complex iko pale. Kwa hiyo tuna kitu kama Yanga cha kumpa Dr. Hussein Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar. Na hicho kitu kitaambatana pia na furaha ya Wazanzibari, furaha ya mashabiki wa Yanga, wapenzi wetu ambao wapo kule. Hicho kitu ni kitu gani? Rais akaniambia huyu mwamba ambaye tulikuwa tumtambulisha tarehe 29, nenda kawaambia wanachama tutakwenda kumtambulisha plani ile ile, lakini tuipeleke Zanzibar sasa. Huyu mwamba tutakwenda kumtambulisha tarehe 31 tukicheza mchezo wetu wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi pale pale uwanjani. Pale pale uwanjani tutakwenda kumtambulisha mchezaji. Jana unajua nilikuwa naangalia uzinduzi wa Amaan Complex. Diamond Platnumz amefanya bonge moja la show, bonge moja la show. Mwananchi mwenzetu of course. Hasa ingekuwa sio Yanga angekuwa na akili ile. Piga bonge moja la show standard ya maana. Sisi sasa kama Yanga tunataka tukamfunike Diamond Platnumz.
Kwamba utambulisho wa mchezaji wetu mpya tarehe 31 utafunika show ya Diamond.
Na hili naomba niliseme very clear. Utambulisho ambao tunakwenda kuufanya tarehe 31 kwenye complex ile ya Amaan itakwenda kufunika pia show aliyofanya Diamond Platnumz. Ile show ni kubwa sana, viwango vyake ni vikubwa mno, viwango vya kimataifa ile show.
Kimataifa.
Kila aliyeingia pale ndani aliburudika, na wote tulifuatilia kwenye TV tuliburudika.
Mtu anaingia sijui anatoka, anapanda vitu gani, anapanda, anapanda, anapanda.
Pana paka winchi. Diamond naye paka winchi juu pale kashuka. Unaelewa, ingia kwanza na mpikipiki kazunguka na nini. Sisi kama Yanga tumeangalia tukasema tunataka twende baa moja zaidi ya hii show ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kama ulikuwa na plani ya kusafiri unasuasua, panda boti yako mapema, tukutane Zanzibar. Kama mwana Yanga ulikuwa uko Zanzibar unasuasua kuja uwanjani tarehe 31, unafata kitu zaidi ya dakika 90, unafata burudani kubwa kabisa ya aina yake ambayo tutakwenda kuifanya pale. Tutakuja kumtambulisha huyu mchezaji na nimempa jina maalum. Huyu mchezaji ni mgeni mwenyeji. Tarehe 31 tunakwenda kumtambulisha mgeni mwenyeji ndani ya New Amaan Sports Complex.
Homeboy hapo mwanetu.
Mgeni?
Mwenyeji.
Yaani
Hii kodi mbona kama ngumu hii?
ni mgeni lakini
Mwenyeji.
ni mgeni lakini mtamuona New Amaan Sports Complex tarehe 31.
Ni mwenyeji. Yaani wenyeji wake na ugeni wake ukoje?
Sasa hizo ni kodi, nikielezea sana hapa na matatizo ya friji langu naweza nikaharibu kila kitu. Ila
Hebu livumilie leo tarehe ngapi?
leo tarehe 28, nivumilie leo, kesho, kesho kutwa.
28. Zimebaki
Na niwaambie waandishi wa habari ambao mna tabia ya kuvizia pale bandarini mpige picha. Too late. Ninavyozungumza na nyie kubwa tayari iko Zanzibar. Tulikuwa tumesoma mbali. Sasa hivi unajua waandishi wako busy bandarini pale. Pigisha kamera hapa. Akishuka mtu anamzoom, huyu sio huyu. Huyu sio. Huyu mtu tayari yuko Zanzibar. Jiongezeni nyie. Huyu mgeni mwenyeji hivi ninavyozungumza na nyie tayari yuko Zanzibar.
yupo visiwani sasa.
Yaani waandishi mko naye huko.
Hawajamjua tu.
Mko naye visiwa vya Zanzibar. Maana mngeja kutuvizia kwenye boti pale mpige pige picha. Nimeshawaambia huyu mtu mko naye. Mnaenda naye Forodhani, mnakula naye ukwaju, hamumjui tu kwa sababu ni mgeni. Lakini mkishamjua mnagundua ni mwenyeji.
Ni mwenyeji.
Kwa hiyo msijisumbue kesho sijui leo mje bandarini pale na picha, hamna kitu. Huyu mtu tayari yupo, yani mko naye hapo. Mna spend naye maisha hapo Zanzibar. Chuma kipya cha Young Africans bwana. Engineer, unajua aliniambia dirisha dogo hili tunatakiwa tuongeze ubora kwenye timu yetu. Tunatakiwa tulete wachezaji ambao straight watakwenda kutugia matokeo kwenye timu yetu. Tunaongoza ligi sasa hivi, tuna mechi mbili za Champions League kwenda robo finali, FA itakwenda kukolea zaidi hapa. Tushushe mtu ambaye sio ana do. Tushushe mtu kweli. Ndio maana akaniambia huyu mgeni mwenyeji anatufaa.
Mgeni mwenyeji.
Mgeni anatufaa huyu. Kwa sababu mgeni mwenyeji Kariakoo anaijua, Manzese anaijua, Posta anaijua, sina Google.
Sasa Mgeni mwenyeji huyo.
Wananchi, mgeni mwenyeji hivi ninavyozungumza na nyie yupo tayari visiwa vya Zanzibar, ana enjoy maisha yake. Sasa Zanzibar anaijua.
Na Zanzibar pia anayejua.
Kazi kwenu sasa kumtafuta. Kama mtatembea kwenye kila hoteli nyie, lakini tayari ninavyozungumza sisi tuko Dar es Salaam, tunasafiri tarehe 30, lakini huyu mchezaji mpya wa Yanga ambaye tunakwenda kumtambulisha tayari yuko Zanzibar. Tumewawahi kidogo ili msiharibie exclusive. Mkaja bandarini pale na mapicha kibao. Chuma tayari kipo Zanzibar, kinapiga ukwaju saizi pale, jioni jioni na vaa zake msuli, anatembea kidogo, anaangalia mandhari pale, anasema anasubiri kazi ianze. Na amemwambia kocha, ikikupendeza nipe nafasi. Hiyo tarehe 31. Kamwambia kocha, ikikupendeza nipe nafasi hii tarehe 31. Kwa hiyo tunamsikiliza Gamondi.
Bwana Ali, umetaja hapo jina la Gamondi. Mimi na mimi friji langu kidogo kidogo limeanza kuwa
Nilikuwa naye leo, tumekaa naye hapa.
nimekaa naye kidogo tumezungumza.
Ulipiga story unazivujisha sasa. Zivujishe.
Yaani nimesikia kocha Gamondi yupo pale Mapinduzi Cup. Tunaenda naye. Lakini katika majina ya wachezaji ambao nimeona, wananchi wasiwe na shaka, userious upo msimu huu.
Kwanza hatujai kutokuwa serious sisi. Tuko serious mara zote. Ila mwaka huu dhamira yetu ni kuchukua ile kombe. Yaani kilichoongezeka mwaka huu ni dhamira ya kuchukua ubingwa wa Mapinduzi. Ndio maana wachezaji wote ukiondoa wale ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa, wote ambao wamebaki. Kwa hiyo jiongeze tu.
Mapinduzi.
Ukiona huyu hajaitwa national team, utamkuta kwenye boti na utaana naye Zanzibar.
Na mgeni mwenyeji.
Yumo Zanzibar.
Basi.
Wewe
Huu utambulisho ambao utavunja rekodi na show ya Diamond utafanyika pale Amani.
utafanyika Amani
Ali, mara nyingi tumekuwa
na tutakuwa na vitu viwili. Tutakuwa na zawadi kwanza ambayo tutampa Dr. Hussein Mwinyi. Tutakuwa na zawadi yake special, tutamtambulisha pia huyu mchezaji. Na ndugu yangu Saa J ameniambia ana ngoma mpya ya Yanga, ngoma kali kweli kweli, na yenyewe tunafikiria akaitambulishe pale pale. Kwa hiyo sisi safari hii hatuendi tu kucheza mpira, tunakwenda kuwapelekea Wazanzibari burudani. Tunavyowaambia level ya creativity ya Young Africans iko mbali, tunafanya kwa vitendo sasa. Muda wa maneno tumeona hatuna, twende kwenye vitendo. Tuseti standard ambazo mtu ukija kichwa kichwa. Kwanza mwaka umeisha bado madeni.
mwaka nimeumaliza lakini bado madeni sijamaliza.
Mwaka tumeshaumaliza salama, bado madeni sasa. Imagine siku 365 mtu umezikata, unashindwa kukata deni la mtu.
Mungu atunusuru.
Alafu sio mbaya, tuna wiki moja imebakia hapa. Watu ambao mlijifanya mna malengo, mlijifanya 2023 is my year, tuko Disemba hii.
Mwaka wangu.
Tuko Disemba hii, bado siku tatu hapa. Iya iya kweli? Tujue ilikuwa iya au iya iya. Mlijifanya oh, mimi mwaka huu sijui na nini nitaoa, bado siku tatu.
Siku tatu shekhe.
Ushapeleka hata posa? Sio kujifanya nini oh 2023 oh utakuwa mwaka wangu wa ndoto yangu, nunua gari. Haya, bado siku tatu.
Siku tatu.
Hata baskeli ushapata? Siweke malengo tu.
Jua kwamba Zimebaki siku chache.
Siku tatu. Bwana, mimi tukio kubwa kabisa ambalo siwezi kulisahau kwa mwaka 2023, tukio kubwa kabisa ni Hamsa. Yes. Novemba 5 mwaka 2023 itabakia kuwa siku ya kukumbukwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu sio tulimfunga mtani, tulimnywa. Tulimnywa mara 5. Ni kipigo ambacho binafsi mimi wakati naingia kwenye kazi hapa Young Africans nilikuwa sijai kupata ushindi dhidi ya mtani. Shachukua ubingwa wa ligi, shavaa medali za CAF, shavaa medali za FA, shapiga piga watu, shakuwa na unbeaten kibao, marekodi kibao, lakini hatujai kumnywa huyo mtu.
Kodi makubwa.
Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, akasema vumilia. Ndio niliweka ahadi siku moja nikasema kama tutaweza kumfunga huyu bwana, mimi ndo nitaoa.
Okay.
Kwa hiyo nimegundua Mungu ananipenda. Hakutaka nizeeke, akawaisha ili jambo. Na ameliwaisha kwa kishindo.
Na ndoa ipo kweli.
Mwaka si unaisha?
Siku tatu.
Wa min sharri hasidin
idha hasad.
Ndugu yangu, umepita kitu katikati upepo. Pita upepo ndugu yangu. Pita upepo. Baada ya kupata ndoa na nimepata ndoano. Kama la Hamsa, ndio tukio la kubwa ambalo mimi binafsi siwezi kulisahau. Ilikuwa mechi ya aina yake, mechi ya kipekee kabisa. Top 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 performance ya wachezaji wetu wote. Djigui Diarra, kina Baka, Jobu, Yao Yao Jeshi piga assist ya kwanza kwa Musonda, na ndio ikawa uzinduzi wa Tabulele kichwa cha kwanza Musonda kile. Yes, kwa hiyo ilikuwa tumewapiga goli 5 ambazo hazina excuse. Goli 5 ambazo goalkeeper wao bora yupo golini, ukuta wao upo pale, viungo wao wapo, washambuliaji wapo, na mvua ikanyesha.
Mvua ilinyesha kidogo.
Yaani hawana excuse. Unaweza kumfunga mtu akasema bana mimi na nini, kila kitu ambacho wao wanasemaga ni bora kwao, Mungu aliwapa. Na hapo hapo ndiko ambako tukaenda kuwanywa. Kwa hiyo mimi naungana na wanayanga wengine ambao kipigo cha Novemba 5 tulichompa mtani ndio siku yao kubwa mwaka 2023, basi na mimi niko hapo hapo. Hamsa ndio siku kubwa zaidi kwenye mwaka huu nikiwa Young Africans.